Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa jina naitwa Gerard Cosmas Mabuto, mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe katika shahada ya Management ya Rasilimali Watu mwaka wa 3. Katika maonyesho ya Sabasaba nimekuja na miche ya migomba. Miche hii nimebuni kutoka kwenye ndizi mbivu asilia kuweza kutoa miche ya migomba. Kwanza kabisa wakati wa uzalishaji miche hii inatumia siku 15 kuweza kuota, na siku ya 30 hadi 35 inakuwa tayari kupeleka shambani. Kwa nini nimekuja na hii miche kwenye maonyesho ya Sabasaba? Kwanza kabisa hii inatumia muda mchache kutoa matunda. Inatumia miezi 8 hadi 11. Wakati miche mingine inatumia miezi 15 hadi 18 kuweza kupata matunda. Kwa hiyo akitumia miche hii mkulima atapata matunda kwa wakati mfupi na matunda ambayo ni mazuri zaidi yatampa faida. Pia hapa hapa tunatoa elimu kwa mkulima namna gani bora ya kuweza kutunza migomba yake. Kwa miche hii hapa sisi tumeipa madini maalum hii ambayo ni pure organic kabisa, ni kama calcium. Calcium tunapata calcium kwenye mimea mbalimbali ambayo tunaipata calcium yetu ambayo ni bora zaidi kwenye mimea. Pia kuna madini ya zinc ambayo ni madini muhimu pia kwenye mimea. Pia kuna madini kama B1, B2 na B3, na madini ambayo yanawezesha mmea wako uweze kukua kwa haraka zaidi na kukupa matunda kwa wingi zaidi. Kwa hiyo mkulima tunamshauri aje afike pale kwenye banda la Chuo Kikuu Mzumbe aweze kujifunza namna bora ya kilimo cha migomba. Tukianza kwenye kilimo, tunamshauri mkulima kwanza aandae shamba vizuri. Ahakikishe kwamba shimo lake lina udongo ambao wenye rutuba na madini ambayo kama calcium, kama madini ya calcium. Calcium tunamshauri mkulima kuna kwa mfano kama kwa maeneo mengi hapa, kwa maeneo mengi kuna vibanda vya chips. Kwa mfano kama mayai. Mayai yana calcium ya kutosha, yale maganda ya mayai. Kwa hiyo mkulima akiyatumia yale pia yanaweza kumfanya aongeze calcium ya kutosha kwenye mashimo yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia atavipata hapa Mzumbe. Tunawakaribisha sana katika banda la Chuo Kikuu Mzumbe tujifunze kwa maendeleo ya watu. Kwenye mbegu nilizokuja nazo hapa kuna Kimalindi na Mshale. Mimea imekuja, lakini kuna mbegu kama ndizi sukari, pia mkono wa tembo. Akihitaji mkulima tunaweza kumtumia popote pale alipo kwa gharama nafuu. Kwa mfano kwa mche mmoja tunauza kwa shilingi 2000 kwa ndizi sukari, Kimalindi na mkono wa tembo, lakini kwa ndizi mshale ni shilingi 3000 kulingana na uhitaji wa wateja wetu. Mwanzo kwamba utaratibu wa kulima zao la mgomba kwa vitu vya kuzingatia. Cha kwanza, uandaji wa shamba. Lazima uchimbe mashimo ambao kwenda chini iwe upana ni sentimita 30 upana. Alafu kwenda chini tuamshe iwe mita 1. Pia aweke udongo wenye rutuba. Pia jambo la pili, hakikisha kwamba ule usimamiaji lazima akiwa amesimamia vyema na umwagiliaji. Kwa mfano kama muda mwingine mvua zinakuwa ni changamoto, tunamshauri wakati wa mmea anapanda amwagilie vizuri ili mgomba wake ukue kwa afya njema kabisa. Kitu kingine, mmea wetu ukishakuwa sasa umefikia wakati wa kukaribia kuvuna, tunamshauri apulizie calcium ili kuwezesha kwamba mgomba sasa unapoelekea kuchomoza yale nani matunda una calcium ya kutosha, apulizie, amwagilie na pia apulizie. Calcium, unapokuwa na madini ya calcium, mmea wako utaufanya uweze kuzuia magonjwa. Kwa mfano kama mnyauko. Mnyauko ni moja ya magonjwa yanayoshambulia sana migomba. Kwa hiyo mmea unapokuwa na calcium ya kutosha inakuwa ni ngumu sana kushambuliwa na magonjwa. Na unapopulizia calcium wakati umekaribia mgomba wako kutoa matunda, itakufanya upate matunda kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ni vitu viwili tu vya kuzingatia uandaji. Kwanza usimamiaji, pia uandaji wa shamba lako. Na kuzingatia hiyo kanuni ya uchimbaji wa shimo ambao ni mapana zaidi, itawezesha mgomba wako kukue kwa afya nzuri. Wakati wa upandaji ni kuanzia mwezi wa 9 ndio miezi mizuri kupanda migomba. Ukipanda kiangazi itakupa changamoto sana umwagiliaji, pia pengine maji yakauke. Kwa hiyo mwezi wa 9 ni mwezi mzuri zaidi wa upandaji wa zao la mgomba. Hiki nimetumia miaka 4, nimeanza 2020 na mwaka huu ndio nimeanza kuona matokeo ya hii miche. Na kuna shamba darasa pale mkoani Mbeya ambao natumia kuelimisha na kuwafundisha wakulima namna bora ya kilimo cha migomba. Niliona wakulima wa Mbeya wanahangaika na mkoa wa Mbeya, Songwe, Bukoba na Bukoba au Kagera. Kule niona changamoto ya upatikanaji wa mbegu pia kwenye muda. Mtu analima lakini apate miche ya kutosha, kwamba anategemea apate miche 100, anashangaa anapata miche tu Miche 20. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ya upatikanaji wa miche ya migomba. Pia muda, inatumia muda mrefu zaidi kuweza kupata matunda. Kwa hiyo pia ni sababu nilizotumia kuweza kuzalisha hii miche. Mtu akinihitaji afike Chuo Kikuu Mzumbe, kwa sababu mimi bado naelewa na Chuo Kikuu Mzumbe, kwa sababu Chuo Kikuu Mzumbe kinawalea wajasiriamali na wabunifu mbalimbali. Afike Chuo Kikuu Mzumbe na anaweza kujipatia migomba hii.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.